Okay. How can I explain and express this to the whole nation? Acha ninukuu tu. Mambo haya hayana ubingwa. Fikiri kabla ya kufikiria. Na kumbuka vyema hali ilivyokuwa. Alipenda kusema, aise, siwezi kulala bila mmoja mimi, yaani mkate kwa chai. Nakumbuka pia alipokiparamia bila mchezo. Aliongezea kwa kusema kuwa utamu huo ulipitiliza alipoongeza cha pili. Tulikuwa kando ya moto, yeye akiwa ameweka mikono motoni. Lakini nakumbuka zaidi akiwa hoi kitandani lilipomrukia, yaani baada ya kulichezea. Elewa, achezeaye na tope humrukia. Si yangu maneno nayasema, ila hospitali kitanda mtu huyu alikuwa fremu wa mtu. Kwa kujikakamua alinyanyua kinywa chake huku kikohozi kimembana na akasema, YOHANAMARKO, mambo haya hayana ubingwa. Wa saa 1 asubuhi alitofautiana na wa saa 1 jioni. Alipenda kuandika. Tukitumia kalamu ya risasi na wino, yeye alitumia kalamu yenye rangi ya maziwa. Kitabu chetu kina ukurasa na shangaa chake kilikuwa tu cha kina. Vyetu vitabu tuliviandika tukiwa tumeketi, ila yeye alifanya kinyume, alifanya uandishi akiwa amelala. Haya mambo hayana ubingwa. Mkono wa kulia natumia, ila yeye alitumia mkono upi kuishikilia kalamu yake wakati wa kuandika kwenye ukurasa wake aliopenda kwa dhati bila hamaki? Ama kweli alipenda kuandika hata kabla hajakuwa. Aliamini ya wahenga labda samaki akunjwe angali mbichi. Kweli mwandiko ulimpa kiburi, bila kujua kiburi cha mende huishia motoni. Haya mambo hayana ubingwa. Aliamini kavukavu ndiyo dili, ila akasahau fika kuwa michipuko siyo dili. Haya mambo hayana ubingwa. Tatizo la kalamu hii, wenza ukikosea hakuna kifutio. Ukijipata pale mtu asipozaliwa basi kuna mtu atakufa. Fikiri kabla ya kufikiri. Haya mambo hayana ubingwa. Mapenzi mashenzi ukiyatumia kishenzi, kinga ni bora kuliko tiba. Kama ni lazima basi usiyatumie kishenzi. Haya mambo hayana ubingwa. YOHANAMARKO, sitokuangusha siku zote.